Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mrembo Posh Queen aliyekuwa mpenzi wa Harmonize ameonekana kwenye video akiwa na Mwijaku akimsifia Baltasar Engonga, mkurugenzi wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha wa Equatorial Guinea, anayetuhumiwa kushiriki ngono na kuwarekodi wanawake zaidi ya 400 wakiwemo wake za viongozi wakubwa wa nchi hiyo. Katika video hiyo iliyowekwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Mwijaku, anaonekana akimsifia mrembo huyo na kisha kudokeza kuhusu Baltasar Engonga, jambo ambalo linamfanya Posh Queen kuanza kumsifia jamaa huyo. Je, Posh Queen yupo sahihi kumsifia waziwazi Baltasar Engonga? Nimekuwekea video hiyo, itazame na toa maoni yako hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata video zetu. Naitwa Ibrahims.
Sema haya. Ah, bwana sikia Posh, tuongee hapa, mimi na wewe ni watu wazima. Mimi mtu mzima, wewe mtu mzima.
Unataka
Nipe dola 1000 na kitu afu nitakwambia kitu kizuri. Nipe dola 1000 tu. Kuna kitu kizuri nitakwambia.
Utaokota baadaye, usijali.
Nitakuta 1000. Naondoka dola 1000. Ah, watoto wampauki, mnakula nini? Na wewe unakula nini? Unazidi kupendeza mtoto nywele. Atabaki kuwa shemeji yangu. Hapa hatujulikani, hamwezi kujua tuko wapi. China, Dubai au Cote d'Ivoire au tupo jine kule. Mpaka tukamuone wa picha video 400 tukamuone. Hivi ungekutana naye ungemwambia nini?
Ila jamaa.
Jamaa kiboko.
Jamaa kiboko. Wewe watu 400 afanyaje?
Ungefanya watu 400.
Afanyaje?
Ndio wewe ungekuwepo ungefanya.
Lakini jamaa yuko vizuri huyo.
Yuko vizuri? Afu wewe mimi nitakupiga. Unaambia jamaa yuko vizuri. Yaani mbele ya mwanaume mwambie yuko vizuri. Sema jamaa ana dawa.
Jamaa ana dawa.
Dawa. Niko na mtoto Poshi. Hala.